Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima amewataka viongozi wa serikali ambao hawajapata chanjo ya Uviko 19 mpaka sasa waachie nafasi zao kwa madai kuwa hawawezi kuwashawishi wananchi kuchanja wakati wao wenyewe wameshindwa kufanya hivyo. Kutoka jijini Mbeya, Emmanuel Lengwa na taarifa zaidi.
Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima ametoa kauli hiyo jijini Mbeya wakati akitoa taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa Uviko 19 duniani, Afrika na nchini Tanzania.
Hawa ambao ni viongozi wao wanaelimisha wananchi ambao wachanje. Itoshe tu kusema walikuwa wajipime kama wanatosha kuwaongoza wananchi. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alifanya kazi ya kuongoza mapambano haya, akachanja hadharani kwa mfano, akifuatiwa na viongozi wengine wote kama mlivyowaona. Tanzania bado ni hiari bila malipo, lakini kama ni kiongozi hujachanjwa, tunapoelimisha wananchi ujipime. Kwa maoni yangu mimi, ustahili. Kaa pembeni na wewe uelimishwe na aliyeelewa. Ukishaelewa ukawa wa mfano, utarejea.
Akizungumzia mwenendo wa ugonjwa wa Uviko 19 nchini, Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima amesema
tangu kuripotiwa kwa ugonjwa huo hapa nchini mnamo tarehe 16 Machi 2020 hadi tarehe 28 Novemba 2021, jumla ya waliothibitika kuwa na maambukizi ni 26,273 na vifo 731 vimetolewa taarifa. Kwa ujumla, baadhi ya nchi duniani zikiwemo za Afrika zimeanza kuripoti ongezeko la visa vipya vya Uviko 19 na hivyo kuleta tishio la kukumbwa na wimbi la nne la maambukizi ya ugonjwa huo. Kwa upande mwingine, hivi karibuni baadhi ya nchi zimeripoti ugunduzi wa anuwai mpya ya kirusi anayetambulika kwa jina la Omicron.
Ili kukabiliana na wimbi la nne la mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19, Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima ametoa wito kwa Watanzania kuongeza kasi ya kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo, ikiwemo kujitokeza kwa wingi kupata chanjo ya Uviko 19. Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa.